Haiwezekani. Sisi hatuna bei. Tunafanya kazi moja tu ya kupigania haki za Watanzania, kuhakikisha Watanzania watapata maisha bora katika nchi yenye neema ambayo Mungu aliwaumba akawaweka. Na tunajua hili. Kwa hiyo hilo la kwanza nimesema sababu ya kwanza ya kwa nini CHAUMMA tutashiriki uchaguzi, na ikasema ni sababu ndogo, ni kwamba chama cha siasa lengo lake ni kushika madaraka ya dola, sio? Madaraka ya dola hushiki bila kwenda kwenye uchaguzi. Unayashika ukienda kwenye nini? Hivi unasusa uchaguzi kwa sababu kuna sheria mbaya, sio? Ni kweli sheria ni mbaya, unasusa. Hivi nani kakuahidi kwamba atazirekebisha hizo sheria? Unajua zinarekebishwa lini? Sasa zisiporekebishwa utasusa kila siku. Ndio maana naambia jamani, za kuambiwa ongeza na za kwako. Hawa jamaa wanakuja wakwambia no reforms no election, na watu wanashangilia tu. Hivi kuna mkakati ya nyuma ya hayo maneno? Waambieni wakupeni mkakati nyuma ya hayo maneno. Hakuna mkakati, ni maneno tu, no reforms no election. Baada hapo nini? Okay, kama unasema hakutakuwepo na uchaguzi maana utauzuia, hebu tupe mkakati ili na sisi tuzuie kwenye kata yetu au kwenye kituo chetu. Huna mkakati, maana unataka CCM apite bila kupingwa. Tukatae kuacha CCM apite bila kupingwa, lazima CCM tupambane nao. Huo ndio uamuzi wa CHAUMMA. Sasa sababu ya pili ya kwa nini CHAUMMA tena kwenye uchaguzi, nisikilizeni. Watanzania hawa wa Segerea, Watanzania hawa wa Ilala, Watanzania hawa wa Dar es Salaam, Watanzania hawa wa mikoa yote wana shida nyingi sana. Shida zao, akina mama mnahitaji mikopo mjenge maisha, kweli si kweli? Lakini mnapigwa na kausha damu, kweli si kweli? Mnahitaji madiwani watakaye kwenda halmashauri ili wapambane muweze kupata mikopo nafuu mjenge maisha. Hamwezi kupata madiwani bila kwenda kwenye uchaguzi. Au madiwani wanapatikanaje? Wanapindua. Lazima mwende kwenye uchaguzi. Hamwezi kusubiri. Vijana wetu wengi hapa na waona vijana wengi wanaendesha bodaboda wakiwa na digrii 2, wana digrii 1, wana vyuo vya ufundi, kwa sababu hakuna ajira. Kijana anasoma, wazazi wanamsomesha kwa gharama kubwa, wanauza viwanja, wengine wanauza nyumba. Kijana anasoma chuo kikuu bila mkopo. Akimaliza kijana, mwaka wa kwanza hana ajira, mwaka wa pili hana ajira, mwaka wa tatu hana ajira, anatembea na kibegi mgongoni kina vyeti, ajira hamna. Huyu kijana baadaye anaamua kuendesha bodaboda. Vijana hawa wanataka serikali ambayo itajenga uchumi wenye ajira ili wakisoma waweze kupata ajira. Wazazi hawana hamasa ya kusomesha watoto, kwa sababu wakisomesha watoto unapeleka mtoto aanze la kwanza wakati kaka yake amemaliza chuo kikuu yuko nyumbani hana ajira. Nguvu ya kusomesha unaitoa wapi? Huwezi kuwa nayo. Tunataka serikali ambayo itatoa ajira kwa vijana, na serikali hiyo itatoka CHAUMMA. Na lazima tuende kwenye uchaguzi tuwaondoe CCM madarakani ili CHAUMMA iwe pale. Lakini tunajua wafanyakazi wana shida, wafanyabiashara wana shida. Mashine za EFD zinaua mitaji ya wafanyabiashara, na mko hapa mnajua. Serikali ya CHAUMMA tunasema tukiwa madarakani, EFD itatumika bandarini na viwandani. Kwenye duka mfanyabiashara alipe kodi moja tu ya leseni ili apate faida, hela ibaki mfukoni. Leo wafanyabiashara mnalipa mpaka kodi 19 kwenye leseni moja, utapata faida saa ngapi? Tunataka wafanyabiashara walipe kodi, lakini kodi kidogo, ili wabakie na faida mifukoni. Na wafanyabiashara kibakiza faida mfukoni, watatoa ajira kwa vijana. Uchumi hautoi ajira kwa sababu faida hazipo. Tunataka CHAUMMA iwasimamie. Kwa hizi shida hizi mlizonazo, hamwezi kusubiri miaka 5 mingine. Mko tayari kusubiri miaka 5? Hamko tayari. Kwa sababu hamko tayari, inatulazimisha CHAUMMA tuunganishe nguvu zenu, twende kwenye uchaguzi, tukapigane, tuhakikishe tunaondoa hawa watu ili hizi kero ziishe.
Nilikuwa juzi Muheza Tanga. Jana nilikuwa Mkinga na Tanga mjini. Juzi nilikuwa Muheza. Muheza wanalima machungwa kuliko dunia yote. Machungwa mazuri unayekula Dar es Salaam yanatoka Muheza, sio? Lakini machungwa kule ni shilingi 20, shilingi 15 na mnunuzi hayupo. Yanaoza, yanadondoka, yanafanya mbolea. Mmea baadaye unazaa machungwa mengine, yanaoza, yanadondoka, yanafanya mbolea. Hakuna soko la machungwa chini ya CCM. Wana madiwani, wana mbunge, wana viongozi, hakuna anayeangalia shida za wakulima. Tunataka CHAUMMA iwe madarakani ili iweze kutafuta masoko ya wakulima. Na Wakenya wanakuja mpaka pale Muheza, lakini watu wa Muheza hawaruhusiwi kupeleka machungwa Kenya. Tunataka serikali itakayowaunganisha wakulima iwatafutie masoko, wauze mazao yao nje, walipe ushuru, wauze wapi? Nje. Haturuhusu watu wetu kuuza nje. Ukienda Kagera, wanayetoka Kyerwa wanajua, Kyerwa kule, wanayetoka Karagwe wanajua. Ukiwa Mlongo pale, kuvuka kwenda Uganda unapita kwenye daraja kwa miguu, kweli si kweli? Kahawa Bukoba pale Kyerwa kilo 1500, ukivuka Uganda 4500. Serikali inazuia usipeleke kule. Wanenunua kahawa ni wabunge ambao mnategemea wakawatetee. Mnakabidhi fisi ulinzi wa kondoo, mnategemea wawe salama. Hawatakuwa salama. Mmekabidhi nchi hii muda mrefu kwa Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tuende kwenye uchaguzi, hawa watu wakafungashe virago. Sababu ya pili kwa nini tuende kwenye uchaguzi, tunataka kwenda kwenye uchaguzi ili kuwakomboa Tanzania kwenye shida zao ambazo zimesababishwa na CCM kwa miaka 64. Hakuna shida mlionayo ambayo ni mpango wa Mungu. Mimi niwahakikishie, shida zote mlizonazo ni mpango wa Chama cha Mapinduzi. Umasikini wa Watanzania ni mpango wa Chama cha Mapinduzi. Ni lazima twende tukavavae. Hawa jamaa wameweka mpira kwa pani, tuwaache, sio? Na sisi tumesema hatutaki kuwazungumzia, lakini tunataka tujibu hoja zao, kwa sababu wanasema sisi tumenunuliwa, sio? Hivi mimi niwaulize, hivi anaweza kuwa amenunuliwa ni nani kati ya mtu anayetaka CCM apite bila kupigwa na mtu ambaye anaweza kupambana na CCM? Anaweza kuwa amenunuliwa ni nani hapa? Wanayetaka CCM apite bila kupigwa, kuna vyombo vya watu hapa, wenda atakuwa na viatu. CHAUMMA ama hata mimi nikipandisha morali huwa natembea. Sasa inabidi nifungwe na hivi vyombo hapa. Nilikuwa nauliza nasema hivi, kuna watu wawili hapa. Kuna CHAUMMA inataka Watanzania tuunganishe nguvu twende tukawakabili CCM. Kuna watu wanasema wao watazuia uchaguzi na mbinu hawawaambii, sio? Ni nani huyu ndo anaweza kuwa amenunuliwa na CCM hapa? Wanaowadanganya kwamba watazuia uchaguzi wakati hawawaambii mbinu ni kitu gani? Kwa sababu wangekuja kwenye mikutano yao wakawaambia Segerea, mbinu ya kuzuia uchaguzi ni hivi, ni hivi, ni hivi, jipangeni hivi. Mnajua aha, kumbe tunazuia kwa namna hii, sio? Hawakuambii. Wengine wanasema tulala barabarani. Hivi ukilala barabarani pale Ubungo, uchaguzi hapa Bonyokwa haufanyiki. Wewe utakuwa uzuii uchaguzi, kwa unazuia magari pale. Na polisi watakubeba, watakwenda kwenye karandinga, unazuia magari, uzuii uchaguzi wewe. Unalala barabarani. Mwingine akasema tulala nyumbani. Ukilala nyumbani unakuwa umesusa, umezuia uchaguzi. CHAUMMA tumesema hatutasusa, hatutalala barabarani, hatutalala nyumbani, tutaenda nao kiulalo ulalo mpaka kieleweke. Oh, wasiwadanganye humo vijiweni eti CHAUMMA ni chama cha serikali. Wanauliza, wanasema CHAUMMA wamepata wapi chopa? Wanachopa wamepata wapi chopa? Hivi watu wanajizima data. Wanajizima data, sio? Ngoja niwaambie. Unajua kuna wengine hata hawajui au wanajizima data. Chadema ndio chama cha kwanza kuanza kurusha chopa, sio?
Kilianza kurusha chopa mwaka 2005. Sisi tumeingia Chadema 2004. Na 2005 tukasema lazima tuwe na mgombea urais. Mbowe akagombea urais kwa mara ya kwanza. Tukasema lazima turushe chopa. Wakati ule Chadema ilikuwa inapata ruzuku ya milioni 5,600,000 kwa mwezi. Tumerusha chopa miezi mitatu ya uchaguzi, tukatumia milioni 750. Mapato ya chama kwa ruzuku kwa miezi mitatu zilikuwa milioni 16,800,000. Mbona hatukuulizwa tumetoa wapi hela za kurusha chopa? Mbona hatukuulizwa? Tulikotoa hela za wakati ule ndiko ambako tunatoa hela za sasa. Kama wanasema chopa tunapewa na CCM, wakubali kwamba wakati ule tulikuwa tunapewa na CCM, sio? Wakubali hilo kwanza. Mwaka jana na mwaka juzi Chadema tukiwa tunapata ruzuku ya milioni 107, tumerusha chopa kanda ya magharibi tukatumia milioni 150. Tukarusha chopa kanda ya Victoria tukatumia milioni 150. Tukarusha chopa kanda ya Serengeti tukatumia milioni 150. Tukarusha chopa kanda ya kaskazini tukatumia milioni 400. Jumla yake ni ngapi? Ni milioni 850. Sasa kama tulikuwa tunatumia hela za Chadema, si wanasema tulikuwa tunatumia hela za Chadema? Si tumeondoka Chadema, tumeondoka na ruzuku. Hajaondoka na ruzuku, sio? Okay, wao wanaweza, tumewachia ruzuku, wanaweza kurusha chopa. Wamerusha chopa? Hawajarusha chopa, sio? Maana yake inaonyesha kwamba chopa haikuwa inaruka kwa hela za ruzuku, ilikuwa inaruka kwa akili za watu kutafuta hela na kujua chopa inapatikana wapi na inarukaje. Pale waliyebakia hakuna mmoja anaweza, hata wakipewa hela, wa kuweza kuratibu safari ya chopa. Hayuko hata huyu. Walikuwa wamezoea kuja kuhutubia mkutano. Mipango tunapanga sisi, uratibu tunafanya sisi, ndio chopa inaruka. Na ndio maana leo chopa inaruka Chaumma, kwa sababu akili imehamia Chaumma na wachangishaji wamehamia Chaumma.